Ndaro, wewe ni mgeni hapa na kauli mbiu yetu hapa ofisini, mteja ni mfalme. Mteja ni nini?
Mfalme.
Okay, asikilizwe. Sawa?
Ah, asante, asante, asante sana.
Karibu sana.
Asante. Sema chakula kingi hiki vipi ushakula?
Nani mimi?
Ah.
So hivi
Njoo tule pamoja. Maana chakula kingi siwezi kumaliza hiki. Njoo tule pamoja.
ukimalizi kweli?
Chakula kingi sana hiki nilikuwa nishakula asubuhi, kwa hiyo njoo tule pamoja.
Na kauli mbiu yetu hapa ofisini, mteja ni mfalme. Mteja ni nini?
Mfalme.
Okay, asikilizwe. Sawa?
Na mkuu. Vipi wewe mtu wa wapi?
Mimi bana ni Mtanzania.
Okay.
Yaani nipo hapa Kenya kwa ajili ya kufanya kazi tu hapa na nimeajiriwa juzi. Nijipatie kariziki niwe natuma tuma nyumbani kusaidia familia.
Kumbe Mtanzania? Basi kumbe sasa ndio vitakusaidia sana.
Hivi hivi.
Sendwave Wallet. Unaweza kutuma hela kutoka Kenya kwenda Tanzania. Na Sendwave kwenda Sendwave ni bure kabisa, tunatuma bure kabisa.
Na sio Tanzania tu, unaweza pia kutuma pesa kwenda Uganda, Rwanda na nchi zaidi ya 100 duniani.
Kwa hiyo itakusaidia wewe kutuma pesa.
Naweza kupokea instant.
Ndio, ni fast, secure na easy kutumia kabisa. Unachotakiwa kufanya, unaingia App Store au Play Store kama unatumia simu ya Android.
Pakua application ya Sendwave katika simu yako, kisha jisajili na kuverify akaunti. Ongeza walau dola 10 katika wallet yako, kisha weka promo code ya Ndaro, utajipatia dola 3 automatically katika wallet yako. Pia unaweza kutoa pesa kwa nchi uliopo, yaani kwa mfano upo Tanzania, unatoa pesa za Kitanzania ambazo kwenye Sendwave wallet yako zinakuwa kwenye mfumo wa US dollar.
Wewe Ndaro. Kwa nini unakula chakula cha mteja?
Sasa kwani ulisemaje bosi?
Nimesemaje?
Wewe ulisema mteja ni mfalme.
Sasa ndio ule chakula chake.
Kaniita mwenyewe nitabishana mfalme.
Ubadilike wewe.
Sasa natumia Sendwave Wallet kutuma pesa kutoka hapa Kenya kuelekea Tanzania, Uganda, Rwanda na zaidi ya nchi 100 duniani kusaidia marafiki zangu na familia yangu. Yes, Sendwave Wallet.
Hold up.
Ile movie kali.
Sana, nafikiri nishawahi kuiona hii. Hebu imeongeza sauti hapo.
Hmm?
Wait a minute.
Kesi ishakuwa ngumu.
Hebu imeongeza sauti hapo. Sio baby, ni Ima ni mtu tunakaa naye tu huku mtaani, jirani yetu. Kwa hiyo amezoea tu anakujaga pale nyumbani kushinda shinda hivyo, kwa hiyo muda mwingi hivyo jina lake kulitaja ni kwa karibu sana. Sorry,
Yaani kwa nini? Na Ima ni nani?
nimekosea baby. Jirani tu nyumbani huko.
Yaani kwa nini atajwe katikati ya stori hizi?
God have mercy upon us.
Kwa nini akae kichwani kwako? Ima atajwe katikati ya stori zetu. Yaani kwa nini Ima? Ndio unachojiuliza, kwa nini Ima? Ima ni nani? Niambie, Ima ni nani?
Ni mtu wa mtaani, mchekeshaji, waga anachekesha tu, yani ndo tumemzoea.
Ni mchekeshaji kiasi gani huyo Ima mpaka umtaje katikati ya mazungumzo yetu?
Baby, nisamehe tu tafadhali.
Ndo nauliza Ima ni nani?
Tuachane na hiyo mada.
Yaani Ima ni nani yeye?
Babe, tafadhali.
Yeye Ima ni nani?
Babe, kama nilivyokuambia, naomba tafadhali, naomba nisamehe, maana tutafika mbali, sitaki tufike mbali.
Ima ni nani? Yaani kwa nini umtaje Ima katikati ya stori zetu? Ima ni nani?
Baby, nimekosea.
Na kuuliza kwa mara nyingine, Ima ni nani?
God have mercy upon us.
Mimi ni hivyo tu nilivyokuambia.
Ndo nasema Ima ni nani?
Siwezi nika.
Unaweza ukaniambia Ima ni nani? Eh? Niambie basi Ima ni nani jamani? Ima anatafuta nini hapa kwetu?
Baby, usinifukie.
Ima usiku huu amekujeje? Saa 6 usiku Ima. Ima ni nani? Niambie tu Ima ni nani?
Women.
Naomba uniambie Ima ni nani? Kwa nini amekuja saa hizi usiku?
Ukilia ukilia unanichanganya sasa.
Unaweza ukaniambia Ima ni nani?
Na namna nyingine baby, nipo tu nilipokuambia mpenzi wangu.
Kwa nini umtaje Ima kwenye stori zetu?
Baby, naomba nisamehe.
Ima aongeze sauti. Ima ni nani?
Baby, naomba nisamehe basi baby.
Niambie ukweli, niambie basi Ima ni nani? Ima.
Nisamehe.
Sitaki kufanya maamuzi kwa kukurupuka.
Usiseme hivyo.
Ngoja niombe ushauri.
Behave yourself, oh. Na only you I get.
Ima ni nani?
God have mercy.
Mesha, samahani, unaweza ukasogea pembeni kidogo? Hapo bado nazisikia kelele, kuna kitu nataka nikuulize kidogo. Hapo sawa. Samahani. Uko na mpenzi wako saa 6 usiku, katikati ya stori anataka kukuelekeza kitu,
God have mercy upon us.
akakuita jina ambalo sio lako. Mesha, wewe unaweza ukamfanyaje? Ilishawahi kutokea? Ulimuua?
Fanya hivyo, fanya hivyo.
It's been to my friend, and I'll tell you all about it.
It's about to go down.
Sasa huko ni wapi tena? Kosa kuitwa Ima tu.
Mimi ndo Ima. Mbona unahitaji Ima?
Mimi naitwa Ima.
Mi Ima. Mimi ndo Ima.
Hata mimi naitwa Ima pia.
Hold up.
Mbona mwenyewe pia naitwa Ima. Ima nani? Na unaitwa Ima?
God have mercy upon us.
Eh. Kote hapa tunaitwa Ima. Tunaitwa Ima. Kwa kosa letu ni Ima.
Dar es Salaam kumekuwa na matukio ya upotevu wa watu wanaoitwa Ima. Taarifa za awali zinadai zaidi ya watu 10 wamepotea ndani ya masaa 24 yaliyopita. Vyanzo vya usalama vinadai mtu mmoja asiyefahamika anahusika na matukio haya. Hivyo watu wote mnaoitwa Ima mnasisitizwa kukaa ndani kipindi cha machafuko haya. Lakini pia wamama wote mnaotarajia kujifungua kipindi hichi ni hatari kumuita mwanao Ima.
Oa mzee. Oa niaje?
Eh, shwari vipi?
Safi. Sasa hivi unanidai shilingi ngapi mwana?
Eh. Yeah. Basi mimi sikudai, wewe ndo unanidai.
Haunidai kabisa?
Sikudai.
Ah, basi itakuwa sio wewe bwana.
Umenichanganya.
Shem.
Eh, Shem.
Ngoja usiingie kwanza. Wewe unanidai shilingi ngapi?
Mi Shem sikudai.
Acha bwana.
Ah ah.
Hapa sidaiwi kabisa na nyie.
Ah, utudai hapana, hatuna deni hapa.
Ah, kudai. Si ndo natudai.
Ah, nyie ndo nawadai.
Eh, ulikopesha 50,000 ya umeme.
Eh. Shem, hizo zote zako? Shem.
Ngoja. Abduli. Unidai wewe?
Huyu anatoa wapi? Hamdaiani.
Ah, udogo anidai pia.
Eh, labda huko nyumba jirani. Sasa kitu gani?
Ni hatari, sidaiwi.
Yaani au mtuchanganye.
Hii stress sasa jamani. Sasa sidaiwi kwa nini?
Eh?
Ngoja.
Kwani hizi ni shilingi ngapi, Shem?
Hizi hela chache, hizi hela chache.
Hebu tamaa tu.